Na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye amesema kuwa atahakikisha anapambana na rushwa iliyopo katika sekta ya michezo, hasa mpira wa miguu kwa nguvu zote ili michezo izidi kukua hapa nchini. Mwanamichezo wetu Doto Elias ana taarifa zaidi.
Pambana rushwa katika sekta ya michezo alipokuwa akizungumza na wadau wa wizara hiyo mjini Tabora.
Na kama wanataka waendelee, waombe Mungu niondoke kesho. Nikibaki tutawang'oa wote wala rushwa. Wote lazima watoke, vinginevyo mchezo itakufa. Vyama huku vimebaki tu majina na forum za kutengeneza wapiga kura wakuja kuwapigia wakubwa huku juu basi.
Na je, vipi kuhusu sakata la hivi karibuni la timu daraja la kwanza kupanga matokeo?
Matokeo hayapangwi na timu, yanapangwa na wakubwa. Hakuna mahali timu yenu hapa ya polisi na JKT wamekaa wana wachezaji wanasema tupange matokeo. Hakuna. Huwezi ukakuta hiyo. Lakini wakubwa ndio wanakaa wanakubaliana mpaka dili. Tupeane ngapi bwana? Leta 10, leta 20. Ndio maana mimi kwa mtazamo wangu niliwaambia wale jamaa wa kamati ya maadili, nyinyi mmekamata vidagaa, kuna wakubwa hapa lazima tuwatafute. Tumeadhibu wadogo, wakubwa wako wapi? Mambo haya makubwa hayachezwi na wadogo. Wadogo ni watekelezaji wa mipango ya wakubwa. Tuwatafute waliopanga.
Pia lipo tatizo kuhusu TFF.
Tuna shida na mpira wa miguu, sababu huku ndiko walikojitengenezea wigo mkubwa sana, na wanaamua wakati mwingine wanapotaka wao. Huo wigo lazima tuubomoe. Umeshabomoka huko, tutaubomoa na hapa. Kama nilivyo na haki na mamlaka ya kusajili, ndivyo nilivyo na haki na mamlaka ya kuingilia na kufuta. Na nataka na dunia wasikie. Waziri wa michezo wa Tanzania anasema hatuwezi kuachia mchezo wa mpira wa miguu uende kama vile unaendeshwa kwenye dunia nyingine. Lazima wafuate sheria, hawezi kuwa juu ya sheria.
Kiripoti michezo kutoka Tabora, mimi ni Doto Maige, mwana wa Eli.